E bwana, mambo yamezidi kuwa mengi sana na tunaweza tukasema muda ni mchache na mambo ni mengi. Nikukumbushe tu kwa yeye ambaye unatufuatilia ni kwamba Tanasha Donna tayari designer alishatuambia jina la mtoto wake, lakini kuna vitu ambavyo vimetokea hapo katikati na watu wakapigia mstari na kusema kwamba hili bifu bwana linaweza likaua mtu. So ni story nyingi ambazo zimeendelea kutrendi, na kitu kikubwa zaidi tunafahamu Tanasha ni mrembo kutoka Kenya na watu wamekuwa wakimfuatilia sana, na hata mume wake mtarajiwa yani Diamond Platnumz amekuwa akimsifia na kusema kwamba ni mwanamke ambaye amekuwa hafanyi mambo ya kiki au zungumzii kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa kimya sana na maisha yanaendelea. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea na sisi tumeona tukusogezee wewe mdau wetu wa nguvu ambaye unatufuatilia. Ifahamike tu kwamba mpaka sasa hivi Diamond Platnumz tayari ameshaweza kuwapatia wanawake watatu watoto tofauti tofauti. Napozungumzia wanawake watatu hapa tunamzungumzia Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, lakini pia Tanasha Donna. Kila mmoja aliweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, na hicho ndo kitu ambacho mashabiki wamekuwa wakibeza na kusema kwamba huenda tukapata mwingine tena. Je, wewe unafikiri Diamond Platnumz ndio utakuwa mwisho wake hapa kwa Tanasha Donna? Yani atatia nanga. Tunafahamu mwanaume anaweza katangatanga sana, lakini kuna sehemu atafikia itakuwa ni kikomo chake. Sasa watu wanaendelea kujiuliza hilo swali kwa sababu hawaelewi ikiwa mtu mzima Diamond Platnumz ataendelea kuwa na Tanasha Donna na kumuoa au itakuwa ni kama vile ilivyokuwa kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu tulitegemea makubwa na tulikuwa tunatamani sana kumuona Zari akiolewa na Diamond Platnumz. Sijui wewe ulikuwa unatamani kuona nini, lakini haikuwa hivyo. Na sasa hivi nina mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia Tanasha Donna na wanatamani kumuona Tanasha Donna akiolewa na Diamond Platnumz. Kama unatamani kumuona Diamond Platnumz akimuoa Tanasha Donna, fanya kama unadondosha komenti yako hapo chini. Story sio hiyo. Story ni kubwa sana ambayo inamhusu Zari the Boss Lady ambaye tumemwona kwa sasa hivi amekuwa tofauti, amekuwa akionekana katika mazingira tofauti tofauti, akilamba dili nono, akilamba maisha matamu zaidi. Lakini watu wamejiuliza sana kwa nini Zari ameamua kuandika caption hii kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ifahamike uadui ambao upo kati ya Zari na Tanasha Donna ni mkubwa sana na hauwezi kuona kirahisi kwa sababu huna jicho la kimbea, lakini sisi wa Mbeya tunaona kabisa kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna wana ugomvi mkubwa sana. Ifahamike tu Tanasha Donna huyu ni mtoto wake wa kwanza, lakini Zari the Boss Lady tayari ana watoto kibao. Alipata watoto kwa mume wake ambaye alipoteza maisha, rest in peace, lakini pia akafanikiwa kupata watoto wawili kutoka kwa Diamond Platnumz. Hivyo tunaweza tukasema Zari ni mkongwe na ni mzoefu katika haya mambo ya kujifungua na kwenda leba. So kwa Tanasha Donna ilikuwa ni first day, ilikuwa ni mara yake kabisa ya kwanza, ndio kwanza anaanza kuingia leba, ndio kwanza anaanza kupata uchungu na ndio kwanza anamuona kichanga chake. Lakini tumshukuru Mungu kwa sababu aliweza kufanikiwa kumzaa mtoto salama kabisa na mambo yakaendelea. Hivyo basi watu wengi walitegemea kumuona Zari the Boss Lady akisogea hata karibu kuonyesha upendo kwa mrembo huyu Tanasha Donna, kwa sababu katika upande mwingine tunaweza tukasema Zari ni mtu mzima na Tanasha Donna bado ni kabinti kadogo sana. Kwa hiyo kanahitaji care, kanahitaji ushauri, kanahitaji mambo mengi sana kutoka kwa watu ambao tayari washakutana na vitimbwi na mambo tofauti tofauti. Lakini imekuwa tofauti sana kwa sababu Zari the Boss Lady alitumia ukurasa wake wa Instagram kupost kitu ambacho kimetafsiriwa ni dongo kwa Tanasha Donna. Tulitegemea kuona ujumbe wowote ambao huenda ukawa unamuhusu Tanasha Donna kwamba hongera kwa kupata mtoto, hongera kwa kupata mtoto wa kiume, jikaze, haya ndio maisha, au kumpongeza katika namna yoyote ile. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zari the Boss Lady ameendelea ku make headline kwa kuandika caption hii ambayo imewagusa watu wengi sana. Zari ameandika kwamba geniuses are always misunderstood by society. The version of me you created in your mind is not my responsibility.
Random thought, alafu akawaambia good morning. Hapo ndipo watu wakaanza kujiuliza kwa nini Zari ameandika caption kama hii, kwa nini Zari ameamua kutupa dongo gizani. Anakuambia kwamba kile ambacho wewe unakifikiria kuhusiana na yeye, kiukweli society ambayo imekuwa ikimtafsiri Zari katika upande ambao umekuwa ni negative, hii inaonyesha wazi kwamba yeye hajali kitu chochote ambacho watu wanakisema kutokana na maisha yake ambayo amekuwa akiyaishi. Ifahamike tu Zari ana maisha yake. Zari ni mwanamama ambaye kiukweli katika mafanikio tunaweza tukasema she's the best, na amekuwa ni mwanamke ambaye anafanya vizuri sana, anaendesha biashara zake vizuri, anafanya maisha yake anazidi kuwa matamu. Kila mmoja anatamani kuishi kama Zari the Boss Lady. Ukiangalia watoto wake anawalea vizuri, ni watoto ambao hawana baba, na sasa hivi zile tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana yuko na King Bae zimekaa chini ya carpet hivi, na watu wamekaa kimya kwa sababu aliamua kuchange lifestyle yake na kuamua kubadilisha kabisa maisha yake ya kwenye mitandao. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zari amebadilika sana, Zari amechange, lakini kitu ambacho amekifanya kimewafanya watu wengi sana waendelee kujiuliza kwa nini Zari hajampongeza Tanasha Donna kwa kile ambacho ameweza kukipata. Tanasha Donna ni mtoto wake wa kwanza as I told you hapo before, lakini kwa Zari ni kawaida kwake kuona kwamba mambo mengine kama haya yanaendelea, kuona kwamba amekaa kimya, kuona kwamba hajazungumza, lakini imekuwa tofauti sana kwa sababu hiki kitu ni sensitive. Unajua mtu kuweza kujifungua mtoto inahitaji tu watu, kama kuna tofauti zozote tuziweke pembeni, alafu tuendelee mbele, kwa sababu kuingia leba kuna mawili, kupona au kutokupona. Na ndio maana watu walikuwa wanamuombea sana Tanasha Donna, watu walifunga, watu walilala wakiomba, watu walikesha wakimwombea Tanasha Donna aweze kujifungua salama salmini, na Mungu akabariki sara za watu wote ambao walikuwa wanamuombea Tanasha Donna. Sa iweje kwa Zari the Boss Lady akae kimya? Kwa nini tumekuletea hii story? Ni kwa sababu Zari the Boss Lady aliweza kufunguka na kuzungumza kuhusiana na ile account ambayo ilikuwa imemfollow na kuwa na posti, kumwomba kuposti na vitu kama hivyo. Ifahamike tu kwamba Tanasha Donna aliweza kuwa na posti na kumwomba Zari the Boss Lady aweze kumposti na vitu kama hivi hapo, na Zari akaweza kufunguka na kusema kwamba Tanasha alikuwa anatumia ukurasa wake wa Instagram kutangaza matangazo yake. Tanasha alikuwa anafanya mambo mengi sana kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady, kipindi ambacho Tanasha alikuwa ni mtangazaji na alikuwa bado hajajulikana sana. Kama kitu kama hicho cha kawaida tu, Zari aliweza kufunguka na kuwaambia watu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa nini ameshindwa kutumia nafasi hiyo ndogo na ya pekee kuweza kumpongeza Tanasha Donna kwa kuweza kujifungua mtoto wake. Na mpaka sasa hivi tunaelekea kuitafuta 40 ya mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, lakini Zari the Boss Lady amekaa kimya na kitu ambacho ameweza kukiposti ndo kama hicho. Anasema kama jamii itamfikiria tofauti, basi ye hajari kabisa, anaendelea na maisha yake kwa sababu maisha yake ni ya kwake peke yake na atabaki kuwa yeye Zari the Boss Lady, yani yule lady ambaye watu wengi wanatamani kuishi kama yeye. So sijui ni kwa nini hii ambayo imetokea sasa hivi kwa Zari the Boss Lady imewagusa mashabiki katika asilimia ngapi, kwa sababu watu wameendelea kutoa comment tofauti tofauti na kila mmoja amekuwa akitamani kufahamu kwa nini mwanadada huyu Zari the Boss Lady ameamua kumkalia kimya mrembo kutoka nchini Kenya Tanasha Donna. Ifahamike tu kwamba Tanasha Donna amekuwa akimwagiwa sifa nyingi sana, na kitu kingine kabisa ni kwamba ni mwanamke ambaye inafahamika na watu wana guess kabisa na kusema ataolewa na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz alisema ye mwenyewe kwamba amezunguka sana, lakini kwa Tanasha Donna inabidi kama vile afunge break, atulie, alafu then afanye mambo mengine. So tutegemee kuiona ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Sijui wewe unafikiri nini, lakini ikiwa tutaiona ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, je, ule upande wa pili watasema nini? Lakini kitu kingine watu wanajaji sana na kusema kwamba Diamond Platnumz tabia yake ni ile ile ya kubadilisha wanawake na kubadilisha staili za vitu kama hivyo, kwa sababu unaambiwa kitu ambacho amekuwa kikifanya Diamond Platnumz ni kitu ambacho kimekuwa kikiwakera watu wengi sana, na watu wanadai kwamba tusubiri tuone Tanasha Donna suni naye atamkuta yaliyomkuta Zari the Boss Lady na yale ambayo yamemkuta mrembo Hamisa Mobetto, lakini mwingine ni Wema Sepetu ambaye yeye hakufanikiwa kupata mtoto. Bwana, story ni nyingi sana, lakini nataka uniambie unafikiri ni kwa nini Tanasha Donna hajapatiwa hongera kutoka kwa Zari the Boss Lady? Dondosha comment yako hapo chini, lakini kusubscribe kwenye YouTube channel yetu utakuwa wa kwanza zaidi kupata.